Yapo mengi, lakini mimi nitagusia karibuni jambo moja la ajabu katika yale yote linalosababisha kwamba sisi sote tukubali kwamba kwa kweli huyu mwanaume ni wa jana, ni wa leo, ni wa kesho, ni wa milele. En d'autres termes, ipo mambo inayotuhakikisha kwamba Kristo Yesu alikuwako, yuko na taendelea kuwako. Hamjanielewa? Ipo mambo nitafunza leo inayosababisha tumumeze Yesu, tumuitike, tumkubali, atukonvenke. Hamwezi ingia na sisemi maneno mawili hata niwe yae. Hamwezi kucha na uingie na sikusema Yesu, na hamwezi kucha na uingie na sikusema mashi. Kuko mambo yenye nituyagiriza ya kuyagiriza ya kuyaza yanayagiriza mpaka tukaweka mikono yetu juu tukaitika tukasema Yesu, unastahili kuwa wa jana na wa leo na wa milele. Sijaisema bado, nikague kidogo. Hilo neno linaposema ni yeye yule jana, leo na hata milele, aneno linamaanisha ni Mungu. Habako wawili yenye wanaweza kuwa jana, leo na hata milele. Mniambie wao kama mnawaelewa. Kama wako wawili, ndatia imaike chini, sitahubiri. Lakini ninaelewa yuko mmoja tu aliyekuwako, yuko na taendelea kuwako. Na alisema jina hili amelifunua kwa mtu mmoja tu, na anamwambia sijawahi kuambia mwingine yeyote zile habari. Ninakutakia Baba kufunulie mambo yenye hakufunua kwa juzi na jana. Akamwambia Musa, uende kuambia jina langu ni mimi niko ambaye niko. Ambapo terme nilikuwako, niko na nitaendelea kuwa. Sibadiliki, sizeheki, sichure, siexpirake, sizeekake, sipungukiwake. Malaki ambaye anafunga kitabu cha Agano la Kale anaambia wana wa Israeli, kwa sababu aliona kwenye imani yao inaelekea kwenye ukame, na anawaambia kama mimi Bwana wa majeshi ningekuwa na kigeugeu, ningekuwa wa kubadilika badilika kama Israeli. Mumeangalia zamani, yeye habadiliki. Wasifa ule wa kutokubadilika, wasifa ule wa umilele, wasifa ule wa umungu ameukabidhi Yesu Kristo mwana wake aliye hai. Hakumkabidhi ule umilele na ule umungu kwa sababu yeye ni Yesu. Hapana, hakumkabidhi ule umungu kwa sababu amefufua Lazaro na mwili anaweza kumfufua. Hakumkabidhi ule uwezo kwa sababu aliponya. Hapana. Mtu hajanielewa hapa bado. Nataka niwasogeze karibu na msalaba. Ayaya. Nataka niwasogeze karibu na msalaba. Nataka niwasogeze karibu na Golgotha. Niwaambie kwamba Yesu angeponya asifufuke, asingekuwa Yesu. Yesu angelisha watu elfu afe asifufuke, angekuwa Yesu. Yesu angefufua Lazaro, lakini yeye asifufuke, angekuwa Yesu. Yesu angefufua kwa Yairo, yeye afe asifufuke, angekuwa jana, leo na hata milele. Kinachofanya tuiname mbele ya Yesu ni kufa na kufufuka.
Hapa hamwezi elewa nitakachokieleza. Sababu ninafurahi kwa sababu ninaona wamenipea muda, na muda ule nitazungumza habari za Yesu, sina hoja. Nikisoma Zaburi ya 49 na aya yake ya 7, aya yake ya 8 na aya ya 9. Zaburi ya 49 aya ya 7, ya 8 na ya 9. Naisoma katika jina la Yesu. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumupa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi yake inayo gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asione kaburi. Nilipenda mlete jibu, ningepana ile fidia kwa baba na mama yangu asife. Sababu mimi ni yatima wa baba na mama. Ndugu yako hajakufa bado, ungeipana. Mchungaji hajakufa bado ndugu yako, baba yako angali na mama, na wewe mama tu, ungepana fidia. Hii ndio inatuma tumeze Yesu. Inatenda sasa maelezo. Hii ndio inatuma tumumeze Yesu. Watu hawaniitika. Hii ndio inatuma tumumeze Yesu. Hii ndio inatuma tumumeze. Hii ndio inatuma tumuitike. Hii ndio inatuma tumsadiki. Hii ndio inatuma tumubane. Waimbaji hawaniunge mkono japo ni wimbo walioimba. Hii ndio inatuma hatubanduki kwake. Tukibana na tunabana. Mimi mwenzenu kakomalia vijijini, kaelewa mifano ya vijijini kuliko ya mjini. Mimi ni honoka, siko yerebuka. Tunakangwara Yesu ngalubasi. Ile ni lugha ya mbinguni. Tunabanaga Yesu kama siafu. Siafu ikibana mtu inakwambiaga uwejua kichwa yangu itabakia tu ndani yako. Hata ufanye yeye ubukumule haye ikikuingiza na inakuingiza. Geukia aliyepemwambie hatubanduki. Fulame wafulamuke hatubanduki. Bachawike hatubanduki. Balogolole hatubanduki. Bamuache hatumuachi. Ninazungumza ninasema wamuache, mimi simuachi. Barudie nyuma, mimi sirudi nyuma. Tangu nilipogundua uzuri usiopimika, nilipogundua uzuri usiopimika ulio ndani ya Kristo Yesu, mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nimeyahesabia kama mali, ili nipate lililosababisha anishike. Hatubanduki. Hatuwezi sous-estimer Yesu. Hatuwezi sous-estimer Yesu. Ninarudia, hatuwezi sous-estimer Yesu. Na mahitaji hatuwezi kupimia. Ninasema na mahitaji hatuwezi kupimia. Sikia, Biblia neno la Mungu imeniambia hivi mimi Mwira katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 17. Ninaweza kuirudilia polepole pamoja na wewe. Waefeso sura ile 1 mstari ule wa 17 anasema hivi: Bwana, hapana, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Amen. Amen.
Paulo yeye anasema hivi, mnasikia tu anasema Yesu, mnawaza vile anaandikwa kwa karatasi na ndivyo alivyo, kwa sababu yeye iko na silabi mbili tu, iko na yeye. Kwa sababu wewe tulianza wimbo lini, ulienda wapi? Paulo anawaambia wenzetu wa Efeso, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo.
Amen.
Ili mupate kumjua yeye. 18, Natulia nieleze kama mwalimu. Finale ya uweza wa Mungu haimo katika miujiza tunayoifanya. Finale ya uweza wa Mungu imo katika ufufuo wa Yesu Kristo. Ile Mungu kuleta tetemeko Yesu alipokufa haiko ndio finale ya uwezo wa Mungu. Ile kusimamisha jua iwe giza ile siku haiko ndio finalité ya uwezo wa Mungu. Ile kuleta tremblement na magma pale ku contrée ya Palestine haikukuwa ndio finalité ya uwezo ya Mungu. Mais uweza ya Mungu yote, Mungu alikamataka akaisimara, akaisimararuka, akaiweka ndani ya ufufuo. Sa Yesu Kristo balimuzika, wale Wayahudi walifrotter les mains, wakasema anaishi, wakaweka jiwe juu ya kaburi, wakaweka walinzi juu ya kaburi. Hawakuelewa alipoingia mule ndani, uweza na ubora na utukufu na nguvu na usultani na ufalme na mamlaka na uweza vikakuja nyuma yake, vikamfuata kaburini, vikalala na yeye siku ya kwanza, vikalala na yeye siku ya pili, vikalala na yeye siku ya tatu. Sasa kule nje, historia ya Kirumi inasema baada ya saa moya walileta maaskari 60. Alo, après ile walileta 60 soldats. En d'autres termes, kila soldat balicalculer iko na ulinzi wa une minute, sababu hata kama walimzika na wao walielewa ni nani wanazika, hata kama walimzika walimwogopa. Ninataka niambie Wakristo wa Hebroni, ninataka niambie wasikilizaji, t'imagines mwenye amekufa, wao wenyewe wameona jinsi pumzi imetoka, wanamwogopea tena nini? Wenye wako nje mnaweza fanya hivi mkono nione kama mnanifuata. Ah, kumbe tuko pamoja. Mimi nasema hivi, ametoka mapumzi. Sina haraka. Ukiexploiter jinsi balibeba Yesu kwenda kuzikwa, waliendaka kuambia gouverneur kama Yesu amekufa. Alituma waganga, ndio walifunza teolojia, bongo kweli. Alituma wamédecins bafanye constat. Yesu Kristo amefanya nini? Amekufa. Bale wanakudanganyana si alikuwa anazimia, uwaambie bongo yenu mtupu. Hawakuzika Yesu wa walifanya PV de constat ya mort ya walituma waganga Ilikuwa ni jeshi iliyolivingirisha, lakini malaika mmoja kutoka mbinguni aliliondoa, na nyuma ya kuliondoa alilikalia. Mwenye amesikia ni mwanaume akiwa alirudisha. Ambia aliye pembeni, unaogopa nini lakini? Ambia aliye pembeni, toka imani hata imani nyingine. Mwambie kwa sauti ya kidogo, toka imani na imani nyingine. Mwambie toka imani uende imani nyingine. Unaogopa nini wewe? Unaogopa nini wewe? Wewe haujui tunaamini wewe. Wewe haujui Yesu Kristo tunayeamini aliingia kaburini. Majeshi yalichunga, yalikuwa bien arme. Walikuwa bien arme. Mimi nasema walikuwa bien arme. Na huyo anasema nitapiga kichwa, akitoka nitapiga mgulu, akitoka nitapiga sikio, akitoka nitapiga pua, akitoka nitapiga shingo, nitapiga Burundi. Ambia aliye pembeni, hiyo ni mipango yenu. Hiyo ni mipango yenu. Hizo ni decisions zenu. Lakini kwa njia ya mkutano hii nitakusindikiza na ule ule uwezo wa Yesu kaburini. Bwana, mimi nataka kubaki katika Pasaka kuliko kwenda katika umilele. Sikia nikwambie, zipo alama zenye zinaonyeshana kwamba tuko pamoja. Ambia aliye pembeni mwako usindikize na utisho. Mwambie kila mtu asikuzoee. Wewe mwimbaji wako unampiga kwa maziwa yako, wewe mwimbaji mzima. Toka kule wewe. Huku garso wewe kubwa sijui wa mambo ya matete wa madrede. Huku unakupiga machenzi. Toka. Tunasindikizwaga na utisho wa mbinguni. Haleluya. Wako watu wawili wenye wanatuelewaga. Mimi nasema watu wawili wanatuelewa. Yule aliye mbinguni na adui tunayepambana naye. Unaweza kutuona hivi, na muulize balozi tulishawafanyia. Muulize machawi tulishawatendea. Muulize shetani tulishawatendea. Pokeeni utisho wa Bwana. Pokeeni utisho. Pokeeni utisho. Pokeeni. Pokeeni. Pokeeni utisho wa Bwana. Hakuna mizaha ya msoko. Ukiona wanaanza kuleta hapo mizaha mkazi, msoko, mwezo ya ufufuo imekuacha. Utisho. Wakawa kama wao. Je me répète, wakawa kama wanaona na wanasikia, lakini hawatendi. Ambia aliye pembeni, tutakomalia pembeni ya wachawi, hawatanifanya chochote. Hawatanifanya chochote. Acheni mizaha. Acheni mizaha. Waliona jinsi Yesu anatoka mkaburi, kuko uweza na utisho na utukufu inamsindikiza. Anachomoka, macho inamuona, anachomoka, anaona ni yeye. Hakukuya na wenda wenda, hakukuya na nyenyera nyenyera. Hapana, delegation ya mbinguni ilishuka, iliondoa jiwe. Sasa inaondoa jiwe, nani apige risasi? Nani ajitingize? Nani afanye? Ni siku ya Mungu ndiyo haiyafika. Niache hapo na unabii yako ya kuniogopesha. Ni siku ya Mungu ndio haiyafika. Niliwaambia nilibarikiwa na kiato ya kudefa. Nilibarikiwa ndoa na kiato ya kudefa. Ilikuwa ni siku ya Bwana. Rafiki yangu anakumbuka. Naye nilidefa nayo yenyewe nayo ni ya zamani.
Uende uliza Tomaso. Tomaso alisema kama sioni vidonda sitaamini. Nyandu mara l'omniscient, il sait tout. Alijua, akatokea Tomaso akamwambia, leta mikono yako, gusa hapa, gusa na hapa. Mimi nabeba ni ya kwako, gusa na hapa. Tomaso hakurépliquer, akameza Yesu. Si mnaona kwenye niko na beba. Tomaso hakurépliquer, akameza Yesu, akamumeza, hamjaniitika, akamumira kwa miguu yote akamiranguza. Yeye hakumuita tena Yesu, akamuita Bwana wangu na Mungu wangu. Nitatia nukta kidogo pale niwaambie. Hatutakiwi tuamini Yesu wa historia. Tunatakiwa kuamini Yesu aliye leo, ambaye anatenda. Kama hawaamini juu ya sauti unayoimba nayo, Biblia alifanya mjamaa yako. Kama unataka kuamini kwa sababu na wahubiri wataamini juu ya kubadilika yako. Muulize wenzenu waliniona wakati tulihubiri kule kwa Mdekereza kule na kule, unaona sasa mimi nabadilikana. Mimi nabakia tu vile, lakini na wao wabadilika. Lakini unajua mimi nakuona.
Amen, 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 amen.
Watu angalia hapo kama habana habari. Kama wameshindwa na maneno, ninakuombea katika mkutano huu matendo ya utendaji, matendo ya uweza, matendo ya miujiza, matendo ya ishara, matendo makubwa ikusindikize, itembee na wewe, itembee na wewe. Mimi si invente maneno, mimi si invente maneno, ni Biblia ndio pekee inaambia na miujiza na ishara hizi. Unasema amen na msikii. Ambia aliye pembeni, acha kutafuta miujiza milima. Mwambie acha kuitafuta kwa majambazi. Mwambie miujiza haiko milima. Mwambie milima mko nguvu za Roho Mtakatifu. Milima hakuna ndoa dada. Dada kiatu itakuishia bure. Milima hakuna ndoa. Ndoa iko katika imani. Miujiza iko katika imani. Ishara ziko katika imani. Ambia aliye pembeni, amini neno. Amini neno la Baba na miujiza itakufuata. Hatutaitafuta, hiyo pekee itaenda na kutembea. Mwenye imani iko wapi? Mwenye imani iko wapi? Mwenye imani iko wapi? Aaminie iko wapi? Aaminie iko wapi? Aaminie iko wapi? Pandisha ngazi za imani, pandisha imani, pandisha imani, pandisha imani. Atakushangaza. Mnatusumbua bure, mnatusumbua bure. Mpandishe imani, Mungu tuacha kumza. Turudie mzuri. Ishara hizi zitafuatana na wana na waombaji na mabishopu na mabishopu waamini. Kila atakayeamini zitamfuata kama kitanda, zitamfuata kama mlima, zitamfuata shuleni, zitamsindikiza sokoni, tutaenda zote zitatutembea. Haleluya. Ayaya. Mke ya mchungaji Maregeko iko inaenda mbaya. Uligusa hapo. Haya inatimuka mbio mbio vile. Mzee. Ndaanza wafanya sasa, mimi naanza hubiri natosha kwanza hiyo. Bwana bariki mtu mmoja. Mimi nasema Bwana bariki mtu mmoja.
baliamini kama amefufuka. Historia kidogo tu na nijikalie hapo. Yesu ameenda bakasisimuka. Msika mnaogopa. Msika mnaogopa wachawi. Oh, sasa tuliomba tunaona wachawi wanatuzunguka. Ambia aliyepembeni zile ni mende. Mimi nataka kupatia historia kidogo. Amen. Niliwaambia mwenzenu kakomalia vijijini. Anayo mifano na vidokezo mpaka vya vijijini tu. Sasa mende zingetuingilia nyumbani, sisi tuliokomalia vijijini tulikuwa tunajenga nyumba za nyasi zinaanzia chini mpaka juu, si ndio? Na nyasi zenyewe ndio sebuleni, ndio seruji, ndio sijui nini, ndio simenti yetu. Sasa kama mende zingeingia, ukitingiza chirebo tu hivi ndio vibambazi. Sasa tena walikuwa wanatutuma ile masalio ya mihogo mshekenemisi ile yenye mwenye ilishatupa machenga. Asante kwa Kiswahili, sisi wenzenu sio Waswahili, ni Wamushi. Naenda kutafuta zile chenga na ile birende yenye ilisha kauka walitosha mo mtobe bile bakilitia kwa moto hadi wakati vile vinatosha tu nini, kisha wanate tunasindika vya mingi mule munyumba na tunatia hapo nini, tunatia hapo moto. Ile moshi inajaa ndani ya ile nyumba, si ndio? Na zile mende zinaenda zinagokomba. Ile ni Kiswahili sanifu, zinaenda zinakauka, zinagokomba hivi mule mumihebo mumizimeo mule mumibambazi, zinaenda zinafanya nini? Zinagokombea mule. Sasa walikuwa wanatutuma nje, tunaita majogoo na makuku, kusudi yenye itafanya nini? Yenye itapima kutoroka. Sasa inasikia moshi, tunafanya makuku zinafanya nini? Zinakuya, zinaenda zinatotomola ule wewe ulitoroka. Ambia aliye pembeni, hata topi kama ni baba zetu ni mende, hata wachawi tunatumia moya leweka na kode ni mende. Usiseme amina na siwakilisha. Mchungaji kwa wengine hatuna cha kuogopa. Oh, mchungaji, sasa tulikuwa tunaomba, tumeona kanisa letu wachawi walishatuingilia. Mpatie mkono mwambie bwanangu usiogope. Ile ni mende. Mwambie tutafanya mikutano. Bwana hamsini, mwambie tutafanya mikutano. Mwambie tutafanya maombi. Mwambie tutawasha moto wa Roho Mtakatifu. Tutaomba. Mimi nasema tutaomba. Tutaweka nguvu za Mungu kanisani. Watakokomba. Hata waingie hawatachawika. Utukufu itawakataa kugusa kanisa. Moto wa Baba itawaseta. Ukianza kuogopa wachawi kanisa ni kanisa ya kawaida. Na kanisa iko na moto. Batatoka nje bako wanadeside. Wewe unajua walideside ya juu yangu ya mkutano. Oh, siku ya kwanza tuzima hawakuweza. Oh, siku ya pili hawakuweza. Oh, siku ya tatu hawakuweza. Leo ni siku ya ngapi? Niko temambia wachawi yao. Mchawi naye anatusalimia oro naye iko tu.
Uwezo aliyeipatia Paulo, njoo ule, njoo wetu ule mwenye alifufukaka, njoo wetu ule mwenye alipaa pesa mbele alikumrudisha, njoo wetu ule ametudotea uwezo. Hata wataandika kandule miguu yetu wanaandika uwezo. Mimi narudia, mimi nawaambia, hata watandike milonge, kuko uwezo ya ufunuo iko chini ndoa yetu tunaikanyaga tukawezo watakanyaga. Hata waingize mumikono muko uwezo. Hata walete pazo hapa wanaandika uwezo, hapa uwezo, mtumbo uwezo, mwesoma uwezo, mpaka kudamu yusi uwezo. Simama tuombe Mungu, simama tuombe Mungu. Maombi yetu ya leo ni kusema uwezo ule uliomfufua Yesu wa sifa ya uungu ikatuma Baba ampe mamlaka mpaka yeye peke anasimama. Unaona ile ufunuo yako ya kufungua mkutano, ndio Mungu ule, mpaka ule mwanaume yeye peke anasimama, naye alijua haiko ule Yesu mlichezea juzi na jana. Anakuja katikati yao anawaambia amani kwenu, na kisha anawaambia nimepewa mamlaka yote ya mbinguni.
Amen. Amen.
Historia ndogo kisha muombe. Ambia aliye pembeni, pokea fimbo ya Musa wewe. Mwambie nimeza nyoka zote za Misri. Mwambie pepo zitapikaka. Ili zitapikaka. Ungaliki. Ili zitapikaka. Hamuna information. Ili zitapikaka tena. Mungu. Tutameza uchawi yao leo. Na vya mbingu na vya dunia tutakombine. Sasa na pia tunawabombarde. Tutawaacha uchi. Machawi ya Farao walirudia mikono mitupu. Nyoka ya Farao ikafungula kinywa. Ikafanya namna gani pastor? Ika ya Musa. Ikamumeza wote. Sasa ilimeza graka ishika mkia. Kulitokaka. Bakabia wako wanapiga makofi sana waliiba mihindi. Pokeeni uwezo wa Golgotha. Pokeeni uwezo ya msalaba. Uwezo iliyomfufua Yesu. Ikupe amani katika ndoa, ikupe amani katika kazi, ikupe stability ya maisha. Ile uwezo ikupe kutawala, ikupe kumiliki. Haleluya. Haleluya. Wachungaji mje hapa na wazee wa kanisa. Tufanye maombezi kwa ajili ya wana wa Mungu. Sifa kwa Mungu wetu. Sifa kwa Mungu wetu. Vyote vilivyoharibika mkutano itavitengeneza. Mfinyanzi atavifinyanza. Usiogope. Viwe ni vya roho vimeharibika, viwe ni vya mwilini, vitatengemana. Wachana na leo na milele atavitengeneza. Uwe tu na imani. Kesho tunaanza maprincipe za kutusindikiza na uungu wa Yesu. Haleluya. Siwezi Alipomwambia mama, mwaka kesho utazaa, Biblia inasema akaondoka, sura yake haikukunjamana tena, akala chakula, akawa na amani. Ondoka leo ukihakikisha nimeondoka na ndoa, hakikisha nimeondoka na ndoa, hakikisha nimeondoka na kazi, hakikisha nimeondoka na nyumba, nimeondoka na uponyaji, nimeondoka na amani. Tangaza maombi ya ujasiri, omba maombi ya ujasiri. Tangaza leo naondoka na uzima, naenda na kazi, tangaza nimepona, tangaza nimepona, tangaza nimepona, tangaza nimefunguliwa, tangaza nimefunguliwa. Amen. Wazee wa kanisa, mrudi kwa madhabahu, mtege mikono miwili, muje hapa tupokeze watu. Haleluya! Ndani ya mikono yetu kuna baraka na ndani ya vinywa vyetu kuna baraka. Biblia inaisema mikono shitono, na kila mtu ahakikishe macho yangu itaona na mikono yangu itagusa. Mkutano isiishe na haushuhudie. Lazima kesho tuone unaandika karatasi ya kushuhudia. Na kesho tuone unaandika karatasi ya kushuhudia. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunasimama kwa madhabahu hii ya Hebroni chini ya mafuta ya mchungaji Maheneko, tukitangaza kwamba hawa wote walioingia katika mkutano waone na waguse yote walioyaomba, watendee hivyo na kuzidi, wape zaidi ya vile walivyoomba, wapokee, wapokee ile uwezo iliyomtoa kaburini, iwasindikize leo, iharibu na iangamize vilivyoharibika. Mfinyanzi umevitengeneza, ndoa umetengeneza, maisha umetengeneza, kazi umetengeneza, imani umetengeneza, karama umetengeneza, vipawa umetengeneza, ndoa umetengeneza, jamaa umezitengeneza, kanisa letu la Hebroni umeliendeleza mbele. Neema hii tunaiomba katika jina la Yesu. Amen. Siku hapa madhabahuni, nani amesikia atatengeneza maisha yake? Aliimba juzi, aliimba vizuri, aliomba, alitabiri, umekutana na jaribu, imekurudisha, umeacha huduma, umeacha kazi, umeacha meza ya Bwana. Sasa mkutano ume ikurejeshee vile ulivyonyang'anywa. Usisikie haya wewe kwa kidole chako juu na unakuja hapa karibuni. Nani anasikia kama anaweza kujipatanisha tena na Baba? Asiogope, atie kidole juu. Nani amesikia anaweza kujipatanisha na Baba wa mbinguni au atatengeneza maisha yake? Anataka tena jipatanishe na Mungu Baba. Usisikie boga, usisikie haya. Baba anakuita. Maana mkutano hii imefanyika ni kwa ajili yako. Mkutano hii imefanyika ili Baba pokee jina lako hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Nashukuru kwa ajili ya mama isimama. Nani atakuwa wapi? Sogea hapa mbele, usiogope. Kuja tukuombee. Mchapie Yesu makofi. Mbinguni kuna furaha kama inaweza kukurudilia. Mbinguni kuna mtu mmoja ambaye ameokoka. Kama na utakuwa wa pili, usisikie haya. Njoo hapa nawe tukuombee. Haleluya. Haleluya. Sifa katika maji mengi bado. Mkutano imekuja ili uamini Yesu na ubatizwe katika maji mengi. Sifa kwa Baba, kwa jina la Bwana libarikiwe. Sogea tu hapa, usiogope. Sogea tu hapa. Baba anataka kurejesha vilivyopotea kwa njia ya mkutano huu. Mungu anataka kuondolea tamaa ya dhambi, tamaa ya uasherati, ukahaba, ulevi, ushirikina, uchawi. Hakuna vifungo fungua Baba, hakuna kamba uwezo wa ufufuzi wa. Sifa kwa Mungu wetu, sifa kwa Mungu wetu. Baba mchungaji, karibu kwa maombi kwa kuombea kondoo hizi, na komisio yetu ninajua iko tayari. Asante sana.
Baba, katika uweza na mamlaka yako
Haleluya. Haleluya.
haikuishia tu kwa ajili ya uponyaji, lakini pia Baba ulipewa kwa ajili ya dhambi.
kwa ajili ya kutafuta yule ambaye atakase pate kumosha imfanye kuwa raia wa mbinguni. Jioni ya leo Bwana, tuache hawa katika mikono yako ambao unawajua, unajua makosa yao, unajua dhambi zao, unajua pia udhaifu wao. Tunataka jioni ya Bwana wasamehe, kwa sababu Mungu maelfu na maelfu ambao wanakujia wewe.
Sifa
Watakase kwa damu yako, waoshe katika ile damu yako, wafanye upya, watoke hapa na dhamiri mpya, dhamiri ya ushirika pamoja na wewe, dhamiri ya kusikia kwamba tumeitwa na wana wa Mungu.
sifa sifa.
Jioni ya leo wasikie tena furaha ya wokovu katika maisha yao, nafasi ambayo wakakuacha Bwana, wasikia kwamba tena umekutana na wewe. Tunashukuru Mungu kwa rehema zako, na tunashukuru kwa kubarikia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba utakaso kutoka kwako. Amen.
Asante sana Pastor, nadhani utawaongoza ili waelekezwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho neno linaendelea. Wabariki, amina.